Mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea kurushwa mubashara kutoka kanisa la Waadventista Sabato Mbeya mjini, ikiwa ni mfululizo wa vipindi hivi. Nipo na Kaka Lameck. Kaka Lameck, unapendwa sana.
Pendeka. Hii ni kauli mbiu ambayo tumekuwa tukiitoa kila siku mnamo majira kama haya, lakini katika juma letu hili la maombi linalorushwa kwa njia ya mtandao kutoka katika kanisa letu hili la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini. Unapendwa sana, pendeka.
Pendeka.
Ndugu msikilizaji, tunamshukuru Mungu kwa vile ambavyo anaendelea kwa pamoja nasi tangu jana tulipoachana mnamo majira kama haya katika kipindi hiki, na leo tena muda kama huu tunaenda katika vipindi vyetu, mwendelezo wa vipindi vyetu, ikiwa ni siku ya pili, na hivyo niendelee kukualika uweze kufuatana nasi. Na sasa tunaenda kupata kisa kizuri sana kutoka kwa dada yetu, Dada Betesta.
Dada Betista.
Atatuletea kisa kizuri kama ilivyokuwa jana, lakini leo naamini ni kisa kizuri zaidi ya jana. Lakini kabla ya hapo tunatarajia kuwa na wimbo kutoka kwa ndugu zetu
The Oasis Mirrored.
Yes, na baada ya hapo itafuata mhudumu wetu atakuja mbele na kisha tutaendelea kubarikiwa. Na kabla ya hapo tuweze kualika uwepo wa Roho Mtakatifu ili kwamba awe pamoja nasi. Basi na tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa wema wako na fadhili zako. Tazama, unaendelea kuwa pamoja nasi hadi muda huu na wasaa huu, na sasa tunaingia katika vipindi hivi. Tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, lakini Roho Mtakatifu akamjalie vyema mtumishi wako kunena yatokayo kwako. Baba, tunaamini utakuwa pamoja nasi kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Ina.
Basi endelea kubarikiwa, endelea kufuatana nasi. Mungu akubariki.
Amina.
Umetanga mbali bila msaada. Yesu rafiki mwema anakusubiri. Witoni wako sasa, wakati ndio huu. Yesu rafiki mwema anakusubiri. Amesimama akufungulie, ingia kwake sasa, anakusubiri. Amesimama akufungulie, ingia kwake sasa, anakusubiri. Unapofanya moyo wako kuwa ngumu, Yesu anaumia, anakusubiri. Fanya uamuzi leo, wakati ndio huu. Kesho yako hujui, anakusubiri. Amesimama akufungulie, ingia kwake sasa, anakusubiri. Amesimama akufungulie, ingia kwake sasa, anakusubiri. Ninajitoa kwake Bwana, nawe jitoe kila siku, maana maisha ya dunia si Yatatoweshwa. Heri kukaa kwake Bwana, Bwana, kukaa kwake Bwana. Heri kukaa kwake Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, karibu tena katika kipindi hichi cha leo ambapo kutakuwa kuna hadithi na simulizi iliyo bora zaidi kuliko hata tuliyosikia hapo awali. Katika kisa hichi cha leo kina kichwa kinachosema upendo wa Mwokozi na shukrani. Katika kisa hiki ina fungu linalotoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 17 na ule mstari wa 13. Basi kabla ya kuendelea tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishimali pa juu mbinguni, asante kwa upendo wako na rehema zako. Asante kwa kila jambo ambalo unaendelea kutenda katika maisha yetu. Kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi, endelea kutubariki, endelea kutusaidia. Naomba tukuamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Kama nilivyotangulia kusema kwamba somo la leo linatoka katika kitabu hichi cha Luka sura ya 13 na ule sura ya 17 na ule mstari wa 13 ambaye inasema, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Yesu alipokuwa njiani kuelekea Yerusalemu alipitia katika kijiji kimoja. Alipopita hapo alikutana na hao watu. Hao watu walipomwona Yesu wakakaa mbali. Na hao watu walikuwa ni watu 10 waliokuwa ni wakoma. Walimwambia Yesu, Ee Yesu, uturehemu, wakiwa na maana kwamba Yesu aweze kuwasaidia. Nini kilichotokea hapo baadaye? Yesu akawaambia, nendeni kwa makuhani na mkawaambie yale yote niliyowatendea. Basi wale wote wakaamua waondoke na kwenda huko kwa makuhani bila hata kumrejeshea Mungu shukrani, Yesu aliyewaponya shukrani. Lakini kati ya wale 10, mmoja tu ndiye aliyekumbuka. Badala ya kuondoka, aliamua kurudi na kumpatia Yesu shukrani. Nini? Kwa jinsi gani yeye alivyoguswa na upendo wa Yesu kwa yeye alivyokuwa akiumwa, ukoma uliokuwa ukimsumbua. Wale 9 waliondoka. Lakini kabla ya hapo Yesu aliweza kuwaulizia wale wengine aliowaponya wako wapi? Nini lengo hasa au kusudi la hichi kisa ni kwamba Mungu anatupenda na anaamua kutufanyia kila jambo katika maisha yetu. Hivyo basi sisi hapa tunachotakiwa kukifanya ni kuweza tu kumrejeshea yeye shukrani, maana hatuna chochote cha kuweza kumlipa. Upendo wa Yesu hauna gharama, hauhitaji gharama yoyote ile ambayo inaweza ikatusaidia sisi labda tukumrejeshea fadhila zake. Yeye anatupenda sisi, nasi pia inatupasa tumpende yeye. Hata kama tukiweza kumkosea au kumfanyia kitu chochote kile, bado tu ataendelea kutukarimu na kutufadhili. Neema yake hutuponya. Ila kumbuka, unapendwa sana, pendeka. Asanteni, somo langu linaishia hapa.
Mungu wetu hupendezwa sana na mioyo ya shukrani, ndicho kisa chake dada Betista. Binafsi nimebarikiwa sana. Vipi wewe kaka Lamek?
Nami nimebarikiwa sana kwa namna mtumishi wa Mungu alivyotuletea kisa chake kizuri sana, kama moto wetu ambavyo unasema kwamba ukipendwa sana, ukipendwa pendeka.
Pendeka.
Na hivyo kwa kisa cha mtumishi wa Mungu ameeleza namna ambavyo mtumishi wa Mungu miongoni mwa wale 10 alikuja kutoa shukrani mtu mmoja, akiwa na maana kwamba yeye alikubali kupendeka na Mungu mwenyewe. Sasa tunaenda katika kipindi kingine mara baada ya kipindi hiki, lakini ninaamini ya kwamba kesho tutakuwa na kipindi kizuri tena cha simulizi. Kwa hiyo msikilizaji na mtazamaji asiache kufuatilia kipindi hiki cha simulizi kupitia YouTube channel yetu hii hii ya Mbeya Mjini SDA Church. Sasa tunaingia katika kipindi gani?
Na sasa tunaenda katika somo letu zuri kutoka kwake Jason. Lakini kabla ya hapo tutakuwa na wimbo wetu mzuri nambari 199 tukiongozwa nao The Oasis Mirrored.
Yes, ni wakaribishe The Oasis Melody, na mara tu baada ya hapo mhudumu ataingia na atatuletea kisa kizuri sana na somo zuri kutoka kama Mwenyezi Mungu alivyomwandaa. Karibu sana.
Amina.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo Mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Duniani huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Upendo tu watoto wake, upendo Mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimba milele pendo lake Yesu. Upendo tu watoto wake, upendo Mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Upendo tu watoto wake, upendo Mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Upendo tu watoto wake, basi nasi tupendane kama Baba yetu alivyotupenda. Unapendwa sana, pendeka. Naam, ninao furaha sana kwa siku ya leo, hatimaye Mwenyezi Mungu ametupa nafasi kwa ajili ya kukutana tena katika somo lingine, ikiwa ni mfululizo wa juma la maombi yanayofanyika kwa njia ya mtandao kutokea kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini. Bwana ni mwema na wakati wote. Naam, usisahau kwamba somo letu kuu katika wiki hii ni tunazungumzia upendo, na fungu letu kuu linatoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza fungu la 4 na ule mstari wa 16. Na leo tunaenda kuangazia somo linalosema upendo utanuzi wa shukrani. Upendo utanuzi wa shukrani. Kwa nini upendo utanuzi wa shukrani? Kuna nini katika shukrani? Upendo na shukrani, kuna nini hapa? Naam, leo somo letu linaenda kujengeka katika kitabu cha Yohana wa kwanza fungu la 4 na ule mstari wa 8. Na kabla hatujaanza kwenda kufungua somo letu, nikukaribishe uweze kuomba pamoja nami tunapoenda kuanza kipindi chetu. Karibu. Basi tuombe.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante Bwana kwa rehema na fadhili zako, hatimaye umeweza tena kutukutanisha katika siku ya leo. Tazama Bwana, tunapoelekea kujifunza neno lako, tunaomba ukapate kuwa pamoja nasi, malaika wako akapate kutuongoza katika jina lako Yesu Kristo, amina. Upendo, utanuzi wa shukrani. Naam, wakati tunaanza somo letu, ningekukaribisha usome pamoja nami katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza fungu la 4 na ule mstari wa 8. Yohana wa kwanza fungu la 4 na ule mstari wa 8. Naam, msomaji wangu popote pale ulipo unaweza kutusomea Yohana wa kwanza fungu la 4 na ule mstari wa 8.
Kitabu
Naam, karibu.
Yohana kwanza 4 fungu la 8, Biblia inasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Naam, hayo ni maneno matakatifu. Sasa somo la leo tunaenda kuzungumzia namna ambavyo tunaweza tuka share imani yetu pamoja na watu wengine wanaotuzunguka katika maeneo ya vyuo. Leo tuko na wanachuo pamoja na wanafunzi. Sasa tunapokuwa tunasoma katika vyuo vyetu, katika shule zetu, tunakuwa tunakutana na uzoefu wa aina mbalimbali. Kuna nyakati tunazokutana nazo tunapokuwa katika maeneo yetu ya masomo. Sasa hizi nyakati au haya matukio ambayo tunakutana nayo mara nyingi yanatuachia uzoefu wa aina mbalimbali. Na ndio maana utakuta kuna kijana wa Kristo ambaye alikuwa ni mcha Mungu, lakini mara baada ya kufika chuoni au shuleni unakuta anapotea kabisa, anamsahau kabisa Mungu wake. Ni kutokana na ule uzoefu. Lakini kuna wengine ambao wakati anaenda chuo au shuleni alikuwa hamjui kabisa Mungu, lakini mara baada ya kufika pale anakuwa ni mcha Mungu. Hii ni kutokana na uzoefu ambao tunakutana nao katika masomo yetu, katika maeneo yetu ya masomo. Sasa tunapokuwa tunasoma katika vyuo ambavyo sio vya kidini, kwa maana ya kwamba vyuo ambavyo sio vya kisabato, hizi changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Nyinyi wenyewe mnaweza kama ni mashuhuda. Unakuta mwalimu anawaambia kwamba siku ya kesho ambayo labda ni Jumamosi tutakuwa na mtihani au tutakuwa na somo, na ole wako usije. Sasa hii imekuwa ikiwasumbua sana wanafunzi wengi, tofauti na vile vyuo au shule ambazo ni za dini, kwa sababu zile pale vile ni vyuo ambavyo vinaendeshwa kwa kanuni za kikanisa. Sasa tunapokuwa tunapitia katika nyakati hizi ngumu, katika uzoefu ambao unavunja moyo, unakuta wanafunzi wenzetu wanavunjika moyo kabisa, hawajui ni namna gani wafanye, na wengine imani zao zinakuwa ziko mbali kabisa na Mungu. Na hapa ndipo tunaweza tukapata nafasi adhimu kabisa ya kushuhudia upendo wa Kristo, kuonesha namna gani Yesu Kristo ni pendo. Naam, katika nyakati kama hizi ni nafasi adhimu kama nilivyosema hapo awali. Sasa kutokana na hizi changamoto, sisi kama wanachuo ambao ni wacha Mungu, wanachuo watumishi wa Mungu au wanafunzi, naongelea shule za sekondari na hata msingi pia, ndio tunakumbushwa kwamba katika hizi nyakati ambazo watu wanakuwa wamevunjika moyo, wamekata tamaa, hawamkumbuki tena Mungu, hizi ndio nyakati ambazo tunakumbushwa kwamba hapa tunaweza tukafanya jambo kwa ajili ya kushiriki imani yao pamoja, imani zetu pamoja nao. Sasa tunaweza tukaangalia namna gani tunaweza tukashiriki imani zetu pamoja nao. Sawa, imetokea hiyo nyakati ambazo ni ngumu, ni namna gani tunaweza tukashiriki nao imani zetu? Kitu ambacho tunaweza tukakifanya ni pamoja na kuwaombea. Jambo kubwa ambalo tunaweza tukalifanya ni pamoja na kuwaombea. Mtu anapokuwa amevunjika moyo, ukimwombea ni moja ya njia ambayo tunaweza tukaitumia kushiriki nao imani, kuwaonesha upendo. Na hata ukiachana na maombi, unaweza kuwa na namna nyingine ya kumsaidia, labda kwa kumpa ushauri au kwa namna nyingine yoyote. Unaweza kutumia hii njia kushiriki imani pamoja na wale ambao wanakuwa wanapitia changamoto hizi. Naam. Tukirudi katika fungu letu ambalo ni Yohana wa kwanza fungu la 4 na ule mstari wa 8, tarudia kulisoma. Anasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Oh. Kumbe yeye asiyependa hamjui Mungu. Utawezaje kukiri kwamba Mungu ni namjua Mungu ili hali hauna upendo ndani yako, hauoneshi upendo kwa wale wanafunzi wenzako? Kumbe tunayo Tunayo namna ambayo tunaweza tukafanya kudhihirisha upendo wa Kristo kwa wanafunzi wanaotuzunguka ili kuonesha kwamba sisi tunamjua Mungu. Hatuwezi tukakiri kwamba tunamjua Mungu ili hali hatuna upendo ndani yetu. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba tunapopitia hizi changamoto katika maeneo yetu ya masomo, tunao wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba tunawatia moyo, tunaonesha upendo wa Kristo, upendo ambao ni upendo kamili. Na nakumbuka somo lililopita tulijifunza kwamba upendo wa Kristo ni upendo ambao hautegemei faida yoyote, wala hatuangalii kwamba kutokana na huu upendo labda nitapata kitu fulani. Hapana, bali unapenda kwa maana unaamini kwamba upendo ni kanuni ya kimungu. Basi unapokuwa unapitia changamoto zile, basi tunashauriwa kwamba inabidi tuoneshe upendo. Haijalishi kwamba unategemea nini kutoka kwa wanafunzi wenzako, ni wajibu wako kwamba bwana huyu bwana mimi nikimwombea nitapata nini? Hii changamoto sasa anapitia yeye, mwache tu. Hapana, hatutakiwi kufanya hivyo. Inabidi tuwasaidie kwa namna mbalimbali ambayo tunaweza. Na hapo ndipo tunapata nafasi ya kuonyesha upendo wa Kristo ambao hata yeye mwenyewe alitupenda. Kwa hiyo ni mfano wetu. Sasa wewe kama mwanachuo, wewe kama mwanafunzi, ni kwa namna gani unaweza ukashiriki imani yako pamoja na wanafunzi wanaokuzunguka? Hili ni swali ambalo ningependa nikuachie siku ya leo, kwamba ni kwa namna gani unaweza ukashiriki imani yako sehemu ambayo unasoma. Unajua kuna changamoto mbalimbali ambazo wanafunzi wenzako wanazipitia. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukashiriki imani yako? Nakumbuka somo letu kubwa ni upendo, inabidi tupendane. Naweza nikakupa kisa kimoja. Unajua tunaweza tusijue umuhimu wa hizi nyakati ngumu ambazo tunakuwa tunazipitia pamoja na uhusiano wa kuwaleta watu kwa Kristo. Nakumbuka nina kisa ambacho kinanigusa mimi mwenyewe. Nakumbuka kipindi niko sekondari. Kwanza kabisa mimi nilizaliwa nilikuwa soma Adventista Msabato. Mimi ni mtu ambaye nimeongolewa kutoka katika dini nyingine. Sasa wakati tuko sekondari nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye yeye alikuwa anawabeza sana Waadventista wa Sabato. Na ile tabia aliyokuwa nayo, kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu, alianza kuniambukiza taratibu. Sasa kuna bwana mmoja yeye alikuwa ni mcha Mungu sana. Yule bwana nakumbuka tulikuwa tuko form 2 hivi, yeye alikuwa yuko form 1. Kwa hiyo alikuwa ni mdogo wetu. Sasa alipokuwa akiongea habari za Mungu, tulikuwa tunamcheka sana na kumkejeli anapotuelekeza kuhusu masuala ya Sabato, kwamba Mungu anatupenda tuokoke na vitu kama hivyo, tulikuwa tunamkejeli sana. Lakini tulikuwa tukienda pembeni tunasema lakini bwana ameongea ukweli, lakini bwana mimi sitaki kuwa msabato sasa hivi. Alikuwa anaongea kitu ambacho ni cha ukweli kabisa, lakini kutokana na kwamba hatukuwa tuko tayari, tulikuwa tunapotezea. Lakini yule bwana alikuwa hakati tamaa, alikuwa anazidi kutuambia kila siku, Mungu ni pendo, Mungu anawapenda vijana. Kwa nini msiachane na maisha ya namna hii tukaja tukaishi katika maisha ya namna hii? Basi nakumbuka kuna kipindi, kama mnavyojua shule zetu zile za boarding, kuna kipindi nilikuwa nimekwama kidogo masuala ya sabuni na ilibidi nifanye usafi nguo. Sasa nikamfuata yule bwana. Yule bwana nikamwelekeza kwamba mtumishi wa Mungu, sasa inakuwaje bwana unatusisitiza kuhusu upendo na masuala kama hayo, mimi leo nimekwama. Akananiambia, bwana ndugu yangu, mimi nacho kidogo, lakini tunaweza tukashare. Hakika huyo bwana aliweza kunishangaza sana kwamba yeye mwenyewe alikuwa na kipande kimoja ambacho ni hicho hicho, na yeye alikuwa anahitaji atumie kufulia nguo zake, lakini bado hakusita kunipatia nitumie. Hakika ile jambo lilifanya sasa nianze kumtilia maanani kwamba huyu bwana ni kitu gani, mbona kama sio mtu wa kawaida hivi. Na baada ya hapo nikashawishika zaidi kuendelea kujifunza kwamba anaongelea nini. Sasa nikabidi niachane sasa na yale masiala ambayo yule jamaa wangu alinifundisha kwamba bwana hawa sabato wa mchongo tu, hamna kitu. Basi alikuwa akinifundisha jambo nilikuwa nalichukulia serious. Na yule jamaa of course alikuwa na roho nzuri, alikuwa na tabia ya kuwashauri watu pindi walipokuwa wanapitia changamoto mbalimbali, ukiwa na msaada wa kitu chochote kama anacho anakupatia. Hakika alikuwa ni mfano mzuri sana, na hakika yeye ndiye mtu ambaye alinishawishi sana kuanza kuifuatilia hii dini ya Waadventista wa Sabato. Na hatimaye Bwana ni mwema, leo niko mbele yenu. Bwana ni mwema. Naam, sasa tunaweza tukaangalia kwamba tusipuuze juhudi ya vile vitu vidogo ambavyo tunaweza tukawafanyia watu tunapokuwa tunakutana na changamoto. Unapokuwa katika sehemu yako ya masomo, aidha ni chuo, ni wapi, Usipuuze ile juhudi. Unapokutana na zile changamoto, chukulia kama ni fursa kwa wewe kuweza kushiriki imani yako pamoja na wale ambao sio waamini. Chukulia kwamba ndo fursa pekee ulionayo, kwamba unapokuwa unapitia katika zile changamoto, bana tufanye hivi, washauri. Usipuuze kwamba bana huenda mimi hapa sina nafasi au siwezi tena nikamshauri au nikafanya jambo kwa ajili yake. Hapana. Hizi changamoto tunakuwa tunapitia katika mashuleni, vyuoni, tuchukulie kana kwamba ni faida kwetu kwa ajili ya kushiriki imani yetu. Basi kwa wakati huu ambapo tunaelekea kumaliza somo letu, ningependa kutoa wito kwa vijana wenzangu kwamba kama tulivyoona tunaweza tukatumia changamoto mbalimbali tunazokutana nazo kushiriki imani yetu. Kwa hiyo unapokuwa unasoma katika chuo chako au shuleni kwako, unapokutana na changamoto usiogope, bali ichukulie kama ni nafasi. Ni nafasi ya wewe kufanya jambo kwa ajili ya watu ambao hawamjui Mungu, watu ambao hawamjui Kristo. Na usiogope, usione aibu, Mungu atakuongoza. Mungu yupo pale kila siku anatusaidia. Unajua kuna watu wanakuaga na hofu sana katika haya masuala, kwamba au wengine waga wanapuuzia juhudi ya fursa ndogo ndogo kama hizi. Inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo usisahau, tumejifunza leo namna tunavyoweza kushiriki imani yetu. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu, usisahau, hicho ni kitu muhimu sana. Tukumbuke, tusisahau kuonesha upendo. Upendo ni kitu muhimu sana. Upendo ambao hauangalii faida, upendo ambao Kristo alituonyesha kutufilia pale msalabani, waonyeshe. Kwa maana anasema kwamba mtu ambaye hana upendo maana hakumjua Mungu. Utawashawishije watu kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu ili hali hauna upendo ndani yako? Kwa hiyo unao wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba unafanya vizuri katika kuonyesha upendo, na hapo hautatumia nguvu kubwa kuonyesha kwamba watu kwamba Mungu yupo, Mungu anatupenda na vitu kama hivyo. Basi kwa wakati huu nimemaliza somo langu. Mungu awabariki. Basi nipende kuwakaribisha kwa ajili ya kufunga tuweze kumaliza kabisa. Basi tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante tena Bwana kwa muda na wakati kama huu. Tazama Bwana, tumejifunza namna ambavyo tunaweza tukashare upendo wetu, namna ambavyo tunaweza tukashiriki imani yetu pamoja na wanafunzi wenzetu katika maeneo tunayosoma. Tunaomba Mungu ukapate kutukumbusha tunapokuwa tunapitia changamoto, katukumbushe kwamba ni nafasi yetu ya pekee ya kuonesha upendo wako. Bwana, na wakabidhi wote mikononi mwako, na mimi nitakuwa pamoja nao katika jina lako Yesu Kristo, amina. Basi na Mungu awabariki.